Kihonda Net Event, ATAPE Kihonda Net Event. Karibuni sana jioni hii ya pekee ambayo Mungu wetu ametujalia kuwepo katika mikutano hii, tukiwa hapa na wewe ukitupata pia kutokea mbali, ukijiunga nasi kupitia vituo mbalimbali na vyombo vinavyotumika katika kupokelea matangazo haya ya habari njema, Nyayo za Matumaini. Nachukua nafasi hii kipekee kabisa kuwakaribisheni nyote. Na jioni hii ya leo kwanza kabisa ninapenda niwaeleze kwamba kesho kutwa, ambayo itakuwa ni siku ya Jumanne, siku ya Jumanne tutakuwa na muda maalum sana ya kuombea viongozi waliopewa dhamana katika serikali mbalimbali za dunia, na tukianza na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mihimili yake yote, muhimili wa kwa maana ya serikali, kwa maana ya bunge, kwa maana ya mahakama, na dunia nzima kokote. Najua kuna viongozi wa serikali, viongozi wa wenye dhamana katika mambo ya kisiasa na maamuzi mbalimbali, wataalamu ambao wako katika vyombo hivyo, ili mradi tu jamii ya wanadamu waweze kuwa na amani na kutenda sawasawa na mapenzi ya Bwana. Na siku hiyo ya Jumanne, mwambie kiongozi yoyote ambaye ana dhamana katika ngazi ya kijiji mpaka ngazi ya kitaifa, katika taifa unaloishi na kule ulikotoka, ama uko unakozaliwa, ama uliko na uraia. Siku hiyo ya Jumanne itakuwa ya pekee sana kwa ajili ya viongozi. Na nitawaeleza siku hiyo kwa nini nahitaji wewe na mimi tuombe kwa ajili yao, maana neno la Mungu itatueleza Biblia zisizozidi 16 yenye thamani ya shilingi 240,000 kwa kila mmoja ni shilingi 15,000 fedha za Kitanzania. Kwa hivyo ukiwa bado utaweza kutoa, tutaweza kufikia idadi hiyo ya watu wa Mungu ambao wanahitaji Biblia wakiwa katika maeneo hayo niliyowatajieni. Lakini tunashukuru sana katika taasisi za elimu mbalimbali pale University of Arusha. Mungu abariki sana kwa kuendelea kuketi na kusikiliza neno la Bwana. Mungu abariki sana University of Arusha. Lakini pia taasisi ya Ben Carson Secondary Primary School, ambako nimepewa taarifa kwa mkuu wa shule ambao vijana wa darasa la 7 wapatao 12 tayari wamejitoa kwa ajili ya ubatizo, na mazungumzo yanaendelea na wazazi wao. Naamini Mungu atawajalieni ili na wao waweze kufanya kile ambacho Mungu amewajalia kuweza kuitikia. Vituo mbalimbali, wengine wako kule Singida ndani kabisa. Nilizungumza na mtu wa Mungu asubuhi ya leo, yuko kule mbali kabisa Singida vijijini. Yaani kutoka alipokwenda kwenye kituo ni mwendo wa bodaboda kwa shilingi 3,000. Kwa hiyo kwenda na kurudi anatumia 6,000 kila siku. Lakini yule mpendwa aliyeweka kile chombo pale ambaye watu wanaketi wanasikiliza, ni sehemu tu ya wengi wanaofanya hivyo. Mungu awabariki sana. Na sehemu mbalimbali bado taarifa tunazipokea, watu wanatoa vyombo mbalimbali, wanatoa TV, wanatoa vingamuzi, wanatoa generator, wanatoa kumbi, wanatoa vitu kwa ajili ya kuona ya kwamba watu wa Mungu wanapokea matangazo hayo. Mungu awabariki sana. Naendelea kutia moyo kwa ajili ya huduma mbalimbali ambazo tunahitaji kuwafikia wanaohitaji kule kwenye vituo na eneo kule. Uongozi wenye kuweka kile kituo watakuwa wameweka chombo mahala fulani, na wao watafanya huduma hiyo na watawapatieni taarifa ninyi, lakini pia watatujulisha na sisi. Tunasubiri kusikia namna mnavyofanya kupitia uwepo wenu na kugusa mahitaji ya watu katika jamii mnayoishi na hata huku kadhalika. Mungu atubariki sana. Na jioni ya leo, karibuni sana kwa kusikiliza neno la Bwana. Neno la Bwana jioni ya pekee ambalo lina somo linalosema Nyayo za Ufalme sehemu ya pili. Nyayo za Ufalme sehemu ya pili. Kabla hatujaendelea, tufumbe macho tuweze kuomba. Asante Mungu wetu, asante kwa neno lako unapokwenda kutubariki kwa uwepo wako, ukitenda mapenzi yako ndani ya kila moyo wa mtazamaji na msikilizaji, au tusaidie kuitikia katika jina la Yesu, amina. Jana tuliweza kuona jambo la pekee ya kwamba ufalme wa Mungu ilikuwa ndiyo ajenda ya Yohana Mbatizaji na mahubiri yake yote, lakini ndio ilikuwa ajenda ya Yesu Kristo katika kufundisha na kuhubiri kote, na ilikuwa ni ajenda baada ya kufufuka kwake ndani ya zile siku 40, ilikuwa ni ajenda yake. Tulisoma ile Mathayo 3 mstari wa 2, Yohana Mbatizaji, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Na tulisoma Mathayo sura ya 4 na ule mstari wa 17, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Na Yesu amefanya hivyo hata alipofufuka akarudia kwa wanafunzi wake katika ile Luka sura ya 44, Luka 24 mstari wa 47, akawaambia kwamba habari njema itahubiriwa mataifa yote na habari ya toba na ondoleo la dhambi, na mkianzia Yerusalemu. Na hata hivyo bado akaandika kwenye kitabu kile cha Matendo sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5, Yesu alipokuwa siku ile ya mwisho, siku ya 40 aliyopaa, akawaambia jambo la pekee, akasema mmesikia ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, lakini ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu katika hizi siku chache. Na hiyo ndio inafanyika ndani ya siku ile aliyopaa, na siku ya kuja kwa Roho Mtakatifu ilikuwa ni siku 10. Kwa hiyo alipokuwa anasema siku hizi chache mtabatizwa, kuja kwa Roho Mtakatifu ni ubatizo kwa mujibu wa Yesu Kristo, atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Na ndivyo alivyosema mtumishi wa Bwana huyu Yohana Mbatizaji, mimi nawabatiza kwa maji, lakini anayekuja nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Na ile siku ya 50 tangu kufufuka kwake, tangu kutikisa mganda, ile siku ya Jumapili, siku ya kwanza ya juma, siku ya Pentekoste, siku ambayo Roho Mtakatifu alikuja, na Biblia inaeleza wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa kadri Roho alivyowajalia. Na hivi ndivyo maandiko yalivyotueleza ya kwamba ufalme wa Mungu ni ajenda, na tunaingia kwa toba na kuondolewa dhambi zetu. Na kama ndivyo basi, na ndiyo ajenda, alianza na neno hili, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, nendeni. Nendeni, kwa sababu yeye ndiye mamlaka yote. Na nikawaambia ya kwamba kuanzia hiyo siku na wiki hii yote Bwana atatujalia kusikiliza kile anachotuagiza, na amesema mkawafundishe kuyashika yote aliyotuamuru, na tazama atakuwa nasi hata ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo tuna furaha jioni ya leo. Kwa nini? Kwa sababu maandiko yalisema ya katika ile Mathayo sura ya 24 ule mstari wa 3, wakati anaulizwa, tuambie kuja kwako itakuwaje? Lini kuja kwako? Lini dalili za mwisho wa dunia? Na lini mambo haya yatafanyika lini? Na Yesu akajibu akaeleza udanganyifu wa kidini utachukua uhusika wa kwanza, akazungumzia matukio ya asili, majanga ya asili, akataja habari za njaa, akazungumza habari za mafuriko, akazungumza habari ya matetemeko, akazungumza habari ya magonjwa, akazungumza habari za vita ambayo ni tabia za wanadamu. Na huo ulikuwa ni mstari wa 5, wa 6, na akaenda mpaka wa 7. Lakini katika yote hayo akasema ni mwanzo wa utungu katika ule mstari wa 8. Hayo yote ni mwanzo wa utungu, lakini ule mwisho bado. Isipokuwa mstari wa 14 ndipo akasema hivi, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote kuwa ushuhuda, na ndipo mwisho utakapokuja. Kwa hiyo ni habari njema kwa namna gani? Yaani injili ikienda ujue mwisho unakaribia. Moja, mbili, injili ni habari njema. Tutakuja kuona kuanzia kesho kutwa kwa nini ndani ya kipindi chetu ni habari njema. Yaani watu wakisikia injili wanapaswa waruhusu umeme uweze kuwaka, waruhusu vyombo vyote vitumike, waruhusu jenereta zote kwenye mikutano, waruhusu vyombo vyote vya ujamii vyote vyenye kupokea, maana ndio habari njema tu yenye ufumbuzi wa kila hofu, ya kila mashaka, ya kila mwanadamu anayeishi. Na hivi Ni kusema ya kwamba kila mamlaka chini ya jua na serikali zote najua wanahangaikia kuona wanadamu wanakuwa na tabia tofauti, na laiti wangelijua ya kwamba ni injili pekee itakayoleta ustawi wa wanadamu, serikali zote za dunia wangeruhusu mipaka yote ifunguke kila mahala, maana ni habari njema ya Yesu Kristo pekee itakayobadilisha tabia za watu. Tabia za watu. Lakini nataka nieleze hivi kwamba kila mwenye mamlaka jioni hii ya leo asisahau Yesu Kristo ana mamlaka yote, ni Bwana wa mabwana na ni mfalme wa wafalme. Na jioni hii ametuahidi yafuatayo, ame mamlaka yote. Na hii anamaanisha hivi, usiogope na usisikitike na usitikiswe na chochote. Ana mamlaka yote. Lakini akatuahidi jambo la pili, atakuwa pamoja nasi mpaka mwisho wa dahari. Haya mambo mawili pekee ndiyo yananipatia nguvu kusema anachonieleza jioni ya leo. Na jioni ya leo, sehemu ya pili, nyayo za ufalme. Nyayo za ufalme. Sasa angalia katika yote hayo kwenye skrini, kuna maneno ambayo nimezungumza tayari kwenye Mathayo 24 mstari wa 8. Yaani hayo mengine yote unayoona, njaa, vita na nini, hayo ni mwanzo wa utungu. Na niliwaambia kwamba utungu unaotajwa pale ni katika mchakato wa kuleta mtoto duniani. Kwa hiyo ule utungu anaopitia mama katika hatua ya kujifungua, huo ndio unaotajwa pale. Na kwa bahati mbaya wakazi wa dunia wanaweweseka wakati bado ni utungu. Najua mara nyingi wanaopata hatua hiyo ya kuhangaika wakati ni utungu tu, mwanzo wa utungu huwa ni ile mimba ya kwanza, maana wakati huo mama huwa hajui zaidi ni. Kwa hivyo akipata shida tu ameshakimbia mahala, ameshachukua kila kitu na nepi na ameshajipanga, huyo yuko hospitalini wodini. Na tunashauri na tunashauriwa kwamba aangalie kadri inavyoendelea mpaka hatua zake za mwisho. Lakini unapofika wodini unakutana na wale wataalamu walioko pale, anakuambia sikiliza mama, subiri, wewe bado. Mama anasema hapana, nasikia utungu. Na anamwambia sikiliza, bado huu ni mwanzo tu wa utungu, tuliza mpira. Mama anasema nitulizeje? Na kuna wengine mpaka anakaa siku, anakaa ya pili, anakaa mwisho anasema ngoja nirudi nyumbani tena. Kwa hiyo ina maana ya kwamba, lakini wale ambao wana mimba kadhaa alafu wameshapitia uzoefu kadhaa, pamoja na kwamba kila ujauzito una sifa zake, angalau wanajua sasa hivi anapambana nao tu, wala hata hawezi kukwambia wewe mwanaume unaona kama hayuko sawa, lakini anasema hayuko vizuri. Lakini akikwambia twende hospitalini, ina maana haitachukua muda mrefu. Lakini yule wa anayechukua mimba na anakwenda kuzaa mara ya kwanza, yani akisikia tu wamepambazuka. Yesu anasema vita, Yesu anasema matetemeko, Yesu anasema njaa, Yesu anasema magonjwa. Anayaita hivi mwanzo wa utungu, tuliza mpira, saa bado. Kwa hiyo ukiona watu wanachangamkia vita, karibu Yesu anakuja, wanachangamkia matetemeko, wanachangamkia sijui. Yesu anasema mwanzo wa utungu huo. Huo ni mwanzo, usibabaike. Maana kuja kwake hakuletwi na hayo, kunaletwa na habari njema itahubiriwa ulimwenguni kote, na hapo ndipo mwisho. Injili ndiyo inaoleta mwisho. Hii tunavyoendelea nayo jioni ya leo inatusogeza karibu na mwisho. Hivyo hii inamaanisha nini? Katika ile Marko 13 mstari wa 10 Yesu alisema maneno haya, na hapa na nukuu, na sharti injili ihubiriwe kwanza katika mataifa yote. Kwanza ni sharti, ni lazima injili ihubiriwe. Lakini Paulo pia akaandika Wakorinto ya kwanza ile sura ya 9 mstari wa 16, anawaandikia Wakorinto anasema hivi, na hapa na nukuu, maana ijapokuwa naihubiri injili sina la kujisifia, maana nimewekewa sharti, tena ole wangu nisipohubiri injili. Yaani kuhubiri injili ni sharti, na Mungu ametuita, aliweka sharti kwa wanafunzi na aliweka sharti kwa Paulo, ameweka sharti kwa kila watumishi wa Bwana. Hii inamaanisha nini basi? Ina maana Paulo anasema ole wetu tusipoihubiri injili, kwa sababu ndio tu habari njema, ndio tiba, ndio matibabu ya mwanadamu na ndio inayoleta mwisho. Na Yesu ametuagiza na ni ole kama tutahubiri, kwa sababu nilisema jana itakuwa ni usaliti wa agizo lake, maana ni sharti.
Ndio maana nikasema ya kwamba kwa maneno hayo ninawajibika na ni ole wangu ni sipoeleza habari njema. Katika kitabu cha Yoeli, soma pamoja nami Yoeli sura ya 2 mstari wa 28 mpaka mstari wa 32. Sikiliza mtumishi wa Bwana Yoeli, Agano la Kale, miaka mingi sana. Lakini angalia alichoelekezwa na Bwana, na hapa na nukuu: hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu, nami nitaonyesha mambo ya ajabu katika mbingu na katika dunia. Angalia anayoyaonyesha, na damu na moto na minara ya moshi. Kisha akasema jua litageuzwa kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla haijaja hiyo siku ya Bwana iliyo kuu na itishayo. Na itakuwa ya kwamba mtu awaye yote atakayeliitia jina la Bwana ataponywa. Kwa kuwa katika mlima Sayuni na katika Yerusalemu watakuwako watu watakaookoka, kama Bwana alivyosema, na katika mabaki hao awaitao Bwana. Nini Yoeli aliambiwa? Cha kwanza alichoambiwa, siku ya Bwana inakuja. Sema siku ya Bwana. Rudia tena, siku ya Bwana. Hiyo ndio Yoeli aliyosema, siku ya Bwana inakuja. Jambo la pili akasema, nitamimina roho yangu. Anazungumzia nitamimina Roho Mtakatifu. Nitamimina. Kumimina maana yake katika wingi, atamwaga kwa wingi. Tamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, wanaume kwa wanawake. Akawataja, kataja umri, vijana kwa wazee, wote. Mungu hatakuwa na ubaguzi juu ya Roho wake Mtakatifu, atamiminwa juu ya wote wenye mwili. Jambo la tatu Yoeli alilosema, akasema nitaonyesha ishara angani, na alitaja hiyo ishara, jua, mwezi na nyota na minara ya moshi, kabla ya siku ya Bwana iliyo kuu haijaja. Jambo la nne alilosema Yoeli, na itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Na jambo la tano alilosema, watakuwepo mabaki ambao Bwana amewaita, watakuwepo waliosalia ambao Bwana amewaita. Na jioni hii ya pekee Mungu analo neno ambalo anataka atupitishe. La kwanza ni siku ya Bwana. Yoeli anasema siku ya Bwana nini? Na unajua manabii wameitaja siku ya Bwana, hilo neno limerudiwa mara 22 katika Agano la Kale na Agano Jipya. Siku ya Bwana, siku ya Bwana. Na limetajwa katika mafungu 21. Na fungu moja katika hayo ndio limeirudia mara mbili. Siku ya Bwana mara mbili. Lakini mafungu jumla yako 21, lakini neno lenyewe limetajwa mara 22. Na wanapozungumza siku ya Bwana, wote wanaoieleza wanaelezea siku ya Bwana kwa namna ya ajabu sana. Wanaelezea siku ya Bwana kwa maana ni ipi hiyo? Wanaelezea ni inahusu nini? Basi angalia Petro ya pili sura ya 3 na ule mstari wa 10. Soma pamoja nami. Lakini siku ya Bwana inakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Mtu asikwambie hiyo siku ya Bwana imeshakuja, kwa sababu Biblia inasema hiyo siku ikija, yafuatayo yatafanyika. Moja, ile siku ya Bwana itaathiri mbingu. Kwa nini? Biblia inaeleza ya kwamba mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu. Anazungumzia vyote vilivyo angani vitatikiswa vyote na vitatoweka kwa mshindo. Yaani sio kwamba kimya kimya, ni kishindo kitakachotokea. Kwa hiyo mtu akikwambia Bwana ameshakuja, si kweli. Maana siku ya Bwana inakuja na vitu hivi, kishindo, na itatoweka mbingu kwa mshindo mkuu. Jambo la pili, ndio maana nasema siku ya Bwana inaathiri mbingu. Si jambo la pili, Biblia inaeleza itaathiri viumbe vya asili. Amesema hivi, siku hiyo ikija, viumbe vya asili vitafanywa mambo yafuatayo. Moja, vitaunguzwa. Maana yake ile siku inaambatana na moto.
Na Biblia inaeleza vizuri, tuende tu ndani ya juma utakuja kuelewa. Siku hiyo lazima viumbe vyote vya asili vitateketea, vitaunguzwa na vitafumuliwa. Maneno hayo mawili, kuteketea na kufumua, siku ya Bwana ikija. Jambo la tatu, siku ya Bwana itaathiri nchi na kazi zilizomo. Ameeleza hivi, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Ndio maana wale ambao Ibilisi anatudanganya ya kwamba ukijenga orofa nzuri tutakaa humo siku Yesu akija, hawajaelewa. Hakuna kazi yoyote ya mwanadamu ya ujenzi wa madaraja, flyover za Mfugale, kila ulicho nacho, magorofa yaliyojengwa, siku ya Bwana itakapotikisa mbingu itatikisa kazi ya mwanadamu. Kila kitu kitakuwa flat, kila jengo litakuwa chini. Acha habari ya ardhi, maana ile tetemeko tu inayofanya. Lakini siku Yesu akija, kila kitu kitakwenda chini. Na unajua hata wakati wa gharika, kabla maji yenyewe hayajajaa kwenda juu, wanadamu walishuhudia kazi za mikono yao ndio zilizoanza kushughulikiwa, wakati Mungu bado hajazimeza kwa maji, na kabla Yesu hajaonekana. Siku hiyo Biblia inaeleza ya kwamba kazi za mwanadamu alizozitengeneza, alizojivunia, zitateketea, zitafumuliwa na zitateketea. Kazi zote za wanadamu, hakuna kitakachosalia juu ya dunia kilichojengwa na mwanadamu. Kwanza viumbe vya asili vitafumuliwa na kuteketezwa, mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu. Sehemu nyingine anasema visiwa na bahari vitahama. Yaani unaona kisiwa kinahama kama vile kimefungiwa magari ya kifaru. Siku hiyo ni siku ya ajabu sana. Hiyo ndio anachoelezea. Kwa hivyo Yesu hawezi kuja, niliwaambia kuanzia tangu juzi, bila na hivyo vitu hatutangaziwi. Niliwaambia hatutangaziwi na mkongo wowote wa mawasiliano. Maana iwe ni TBC, iwe ni Star TV, iwe ni Hope Channel, iwe ni Al Jazeera, iwe ni wapi, kazi zote za mwanadamu zitafumuliwa. Satellite zote zitafumuliwa na kuteketea. Siku hiyo sio ya kutangaziwa na vyombo vya habari. Siku hiyo kila mtu ataona na atasikia kwa sauti yake mfalme anapokuja. Na hivyo haijaja bado. Ndio maana majemedari wakubwa wenye nguvu, wale wenye vyeo, wafalme watakaosupaza shingo yao, siku hiyo kila kitu kitaregea, kila kitu kitaachia, kila kitu, kila kitu. Saa hiyo ndio utajua ya kwamba utakuwa mdogo kuliko Piritoni, dogo kabisa. Maana siku Mungu alipoonekana, waliokuwa wababe walidondoka. Muulize Nebukadreza, muulize Belshaza. Biblia inaeleza ya kwamba alipoona mkono tu unaandika mene mene peres na tekeli, Biblia inasema alikuwa amekunywa pombe, pombe ziliisha. Yaani mene mene peres na tekeli, tayari aliko ikafilisika kwenye mwili. Alikuwa amejizima data zikafufuka. Kana kwamba haitoshi, Biblia inasema ya kwamba magoti yakagongana. Halafu ikasema pia kiuno kikaregea. Jikaze mwanangu, halafu utaelewa. Maana kiuno kinaposikia kimeregea, mimi ninaangalia hiyo elbow ilikuwaje na hizo jointi ilikuwaje zikaregea. Na akalia. Hiki ndicho anachokieleza. Ina maana ujumbe unaoeleza hapa, usilete ofisi yako, usilete nafasi uliopewa na mamlaka za dunia, usiulete ukaona wewe ni wa maana sana. Yuko mfalme wa mbingu na nchi. Usiposalimisha leo, ndio maana nikasema Jumanne tunaenda kuomba kwa ajili ya viongozi, na siku zote Mungu amekuwa akiwafuata viongozi wa serikali kama nafasi ya kwanza. Na ndio maana kwa sababu hiyo ndani ya wiki hii Jumanne, ambie viongozi wote wa serikali wenye dhamana na vyeo walivyo navyo, Mungu anajua dhamana aliyowapa, lakini anafahamu fika wakati mwingine kiburi cha ofisi. Ukishaitwa ni manager, ukishaitwa ni rais, ukishaitwa ni mfalme, ukiitwa ni waziri, ukiitwa ni mbunge, ukiitwa ni speaker, ukiitwa ni jaji mkuu, ukiitwa ni mwanasheria, unadhani ni wewe ni wa maana kuliko Yehova. Kuna siku usiposalimika, kiuno kitaregea na magoti yatagongana. Lakini Mungu hapendi tufike kule. Ila Mungu anataka ajue ya kwamba ndiye aliyetuweka na ndiye anayetubariki na ndiye anayetuongoza kusimamia watu wake. Na jioni hii ya leo hayo anaeleza yatakuja.
Sasa ameeleza jambo la pekee. Amesema Roho Mtakatifu. Yoeli alisema siku ya Bwana kabla haijaja Roho Mtakatifu atamwagwa. Yaani angalia vile Mungu anavyofanya mambo. Wakati siku ya Bwana amesema hivi, atamwaga Roho Mtakatifu. Ndio maana narudi kwenu, narudi kwetu kila mmoja. Wale wanaofikiri Roho Mtakatifu ni dhamana kwa ajili yake mwenyewe, ni kwa ajili ya mhubiri, ni kwa ajili ya mchungaji, ni kwa ajili ya askofu, ni kwa ajili ya nani? Si kweli. Mungu ameahidi kumwaga Roho Mtakatifu kwa wote wenye mwili. Mtu asikubabaishe ya kwamba Roho Mtakatifu atakuwa na moja na moja na mbili na mbili na tatu na tatu, wengine sie ni wa kuangaliaga tu. Si kweli. Biblia inasema atamwaga Roho Mtakatifu kwa wote wenye mwili. Lakini jambo la pili, hatamwaga tu kwa wanaume, atamwaga kwa wanawake. Jambo la tatu, hatamwaga kwa wazee tu, atamwaga kwa vijana. Hii inamaanisha ya kwamba Mungu aliona atatoa Roho Mtakatifu, aliona watakaoitikia watakuwa na umri tofauti, watakuwa na jenda tofauti. Na Bwana hatabagua, kila atakayenyenyekea, atakayeita jina la Bwana ataokolewa. Angalia Matendo 2 mstari wa 14 hadi mstari wa 21, na hapa na nukuu. Hii ilikuwa ni hotuba ya Petro siku ya Pentekoste. Alipoulizwa haya nini maana ya mambo haya, Petro na mitume wakapanda kwenye jukwaa, wakaanza kueleza nini maana ya kuzungumza lugha za watu wale wakati wao sio waliozaliwa nazo. Alipoendelea na hotuba yake, sikiliza alichosema Petro na mitume. Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkaao Yerusalemu, ijueni jambo hili. Lipigani hilo, mukasikilize maneno yangu. Sivyo mnavyodhani, watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana. Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli. Itakuwa siku za mwisho, asema Bwana, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri, nami nitatoa ajabu katika mbingu juu na ishara katika nchi chini. Moja, damu; mbili, moto; tatu, mvuke wa moshi. Kule kwenye Yoeli alisema minara ya moshi. Na unajua wakati wa Petro Biblia waliokuwa nayo ni Agano la Kale pekee. Kwa hiyo Petro ananukuu Biblia na anawaeleza nini maana ya Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste. Anaeleza ni kile alichosema nabii Yoeli na anarudia kile kile alichosema. Anaendelea kunukuu, na kabla ya kuja ile siku ya Bwana iliyo kuu na iliyo dhahiri, na itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Petro ametupatia jambo moja kubwa, naomba usikilize, na kama una Biblia yako liweke, maana ni lile fungu la 17. Lile fungu la 17 ndipo Petro alikotusaidia kile Yoeli alichosema ni cha wakati gani. Maana amesema, na hapa narudia, amesema Yoeli kwenye ule mstari wa 17, anasema jambo la pekee hivi, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu. Naomba usikilize kwa mara ya kwanza katika maandiko, Petro anatuambia ule unabii wa Yoeli wa kumimina Roho Mtakatifu, kumbe alioneshwa wakati wa mwisho ndipo utamiminwa. Sasa nilikuwa naeleza kwa nini Roho alikuja siku ya Pentekoste, na siku ya Pentekoste basi ina maana ndio wakati wa mwisho. Sikiliza kidogo, utakuja kuelewa. Biblia inaeleza ya kwamba hiyo Roho Mtakatifu atamwagwa siku za mwisho, na ile neno la Kiyunani sio teros, ambayo inamaanisha ya kwamba end, the last, mwisho. Ile neno aliyotumika pale inaitwa eskaton, ndio imeweka pale eskaton ama eskatos. Maana yake ni mambo yanayo muda ya wakati, mambo ya wakati wa mwisho, mambo yanayohusu wakati wa mwisho. Kwa hiyo ina maana Yoeli hakuzungumzia kuja kwa Roho Mtakatifu wakati wa mitume. Na unajuaje mchungaji? Subiri tu kidogo. Ila Petro alieleza tu kuja kwa Roho Mtakatifu kunavyohusiana na Yesu kuketi katika Kwa mkono wa kuume. Ndio maana hotuba yake alipotoka tu kwa Yoeli akawasafirisha mpaka juu mbinguni, Yesu ameketi mkono wa kuume. Kwa hiyo siku ile ya Pentekoste ilikuwa tu ni kuambia wanadamu Yesu ni nani saa hii. Alikuwa mwana kondoo, lakini sasa yeye ni mfalme na ameketi ili awape Israeli toba. Na ndivyo alivyorudia kwenye ile Matendo sura ile ya 5 na mstari wa 32, awape toba Israeli na msamaha wa dhambi, maana yeye ni Mwokozi na yeye ni mkuu, mfalme na Mwokozi. Kwa hiyo yeye alikuwa anaunganisha kuja kwa Roho Mtakatifu na ujumbe wa Yoeli kwa uso wa Roho Mtakatifu kwamba anatujulisha Yesu ameketi, Yesu ni mfalme, Yesu ni kuhani mkuu, atupatie toba na msamaha wa dhambi. Lakini hakuwa anamaanisha ujumbe wa Yoeli wa kuja kwa Roho Mtakatifu kwa wingi eti ni kipindi chao. Maana amesema mstari wa 17, hiyo itafanyika siku za mwisho. Eskaton hemeras. Hilo neno ambalo ni eskates hemeras, ambayo inamaanisha siku za mwisho. Hiyo ndio atamwaga. Swali kwangu na kwako ni hili, tunapaswa tujue siku za mwisho ni zipi. Sasa ikifika hapo siku ama wakati wa mwisho ama siku za mwisho imetajwa mara 12 katika Biblia. Mara 12 siku za mwisho. Agano la Kale na Agano Jipya. Tunalazimika kwenda hapo ili kufahamu muda ambao Yoeli alijulishwa na Mungu kwamba Roho Mtakatifu atamwagwa kwa wingi kwa wanaume na wanawake, vijana na wazee. Sasa ili tujue wakati wa mwisho, yako mafungu mengi mno. Mimi ninakwenda uangalie kila ambacho Biblia inachoeleza. Sasa tunakwenda kuona wakati wa mwisho ni hasa unaanza lini. Fungua pamoja nami katika Danieli sura ile ya 12. Kwa hakika Danieli ametaja mara nyingi sana. Ametaja kwenye Danieli sura ya 7, ametaja kwenye Danieli sura ya 8, ametaja kwenye Danieli sura ya 10, ametaja kwenye Danieli sura ya 12, na kwenye sura ya 12 amelitaja mara mbili, karibu mara tatu. Na sasa angalia yanayobaki mengine utayaona kwa manabii wengine na utaona Agano Jipya. Sasa hebu angalia kitu hiki ambacho Biblia inachokieleza wakati wa mwisho katika Danieli sura ya 12 mstari wa 4, halafu taruka nisome mstari wa 6 hadi wa 10. Lakini wewe e Danieli, yafunge maneno haya, ukakitie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho. Wakati wa mwisho. Wengi wataenda mbio uko na uko na maarifa yataongezeka. Mstari wa 6 hadi wa 10. Na mmoja akamuuliza yule mtu aliyevikwa nguo za kitani, aliyekuwa juu ya maji ya mto, je, itakuwa muda wa miaka mingapi hata mwisho wa mambo haya ya ajabu? Nami nikamsikia yule mtu aliyevikwa nguo za kitani aliyekuwa juu ya maji ya mto, hapo alipoinua mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai milele na milele, ya kwamba itakuwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati, tena watakapokuwa wamekwisha kuvunja nguvu za hao watu watakatifu, ndipo mambo hayo yote yatakapotimizwa. Nami nikasikia, lakini sikuelewa. Ndipo nikasema, e Bwana wangu, mwisho wa mambo haya utakuwaje? Akasema, nenda zako Danieli, maana maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho. Yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho. Wengi watajitakasa na kujifanya weupe na kusafika, bali wabaya watatenda mabaya, wala hataelewa mtu mbaya wa yeyote, bali wao walio na hekima ndiyo watakaoelewa. Katika Danieli sura ya 12 ule mstari wa 4 unasema wakati wa mwisho. Na ile Danieli sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 9 imerudia wakati wa mwisho. Ila akatueleza hivi, ule wakati wa mwisho ni kipindi cha maarifa yataongezeka. Sikiliza, jambo la pili ni baada ya wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Tatu ni baada ya kuvunja nguvu za watakatifu.
Kwa hiyo haya mambo yatatusaidia kujua wakati wa mwisho unaanza una mambo yapi, maarifa yataongezeka. Lakini wakati wa mwisho una nini? Ni baada ya kipindi cha wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Wakati wa mwisho unaanza muda gani? Baada ya kuvunja nguvu za watakatifu. Sasa ili tuweze kuelewa, ili tujue wakati wa mwisho unaanza lini, tayari tumeshapewa kipindi cha wakati cha kutusaidia kuelewa. Lakini kipindi cha wakati tumepewa ni wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Sasa ametuambia hivi, sikiliza, katika ile Danieli sura ya 7 mstari wa 25 nimeambia kwamba amekitaja kile kipindi cha wakati, nyakati mbili nusu wakati. Na hapa nanukuu ile Danieli 7 mstari wa 25, naye atanena maneno ya kinyume chake na aliye juu. Aliye juu imeanza kwa herufi kubwa A. Usisahau hiyo inamaanisha kwa Mungu mwenyewe. Atanena kinyume chake na aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu. Kwenye ile Danieli 12 alisema atavunja nguvu za watakatifu. Kwenye Danieli sura ya 7 atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Danieli sura ya 7 inazungumzia mamlaka inayotajwa ya pembe ndogo. Kwa hakika ile Danieli aliona njozi ya wanyama 7 wanatokea baharini wa namna tofauti. Wa kwanza alikuwa mfano wa simba, wa pili alikuwa mfano wa dubu, wa tatu alikuwa mfano wa chui, na wa nne alikuwa mnyama wa kutisha. Danieli alikosa hata namna amfananishe na nini. Lakini kwa kuwa kule siendi sana, sikiliza, kwenye mnyama wa kutisha alikuwa na pembe 10 na alikuwa na vichwa 7 na alikuwa na meno ya chuma na makucha ya shaba. Kilichomshangaza Danieli, huyu mnyama wa kutisha alikuwa tofauti na wengine. Yaani alikula kwa meno yake ya chuma na kanyaga mabaki kwa nani ya shaba. Yaani alitisha mpaka Danieli alitetemeka. Wakati anaangalia vile, aliona zile pembe 10, akaona pembe moja ikaja, na ile pembe wakati inakuwa ikadondosha pembe 3. Halafu akatueleza ile pembe ilikuwa na sifa zifuatazo: ilikuwa ina macho, ilikuwa ina kinywa kilichonena makufuru, na ilikuwa bahati mbaya sana haina masikio. Maana yake haisikii, lakini inaona. Biblia inapotaja macho, ndio maana manabii walikuwa wanaitwa waonaji. Waonaji na wanaojua mapenzi ya Bwana. Mungu aliwajulisha watu hao. Ina maana hii pembe inafahamu kabisa mapenzi ya Mungu. Na hii pembe ina kinywa, kwa maana ina mamlaka na inanena kinyume cha Mungu aliyoko juu. Ila kitu kimoja ambacho Biblia haikutueleza, haisemi ina masikio. Na kwa kuwa haina masikio, haisikii. Ninachoeleza hapa ni kwamba wewe tu ndio una masikio, lakini hii pembe haina masikio. Usitazamie itasikia. Haina masikio. Hata ya kuchonga haina. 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 Hata ya kwenda kununua China haina. Haisikii. Kwa hiyo pembe ndogo imetajwa pia kwenye Danieli 8 mstari wa 23 mpaka mstari wa 28. Lakini hiyo pembe ndogo inanena kinyume chake aliye juu, inatamka, ina mamlaka yanayokinzana na Mungu wa mbinguni. Tatu, inawatesa watakatifu. Kwenye Danieli 12 ilisema itavunja nguvu za watakatifu. Kwenye Danieli sura ya 7 mstari wa 25 atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu. Kwa hiyo hii pembe inatesa watakatifu. Kwa hiyo usifikiri ni mnyama kama mnyama. Maana ni mnyama gani anayetesa watakatifu? Halafu mnyama anayezungumza kinyume na muumbaji, muumbaji aliyeumba mnyama. Lazima akili yako ihame kwenye wanyama, simba, twiga, tembo na nini. Ondoka kule, kwa sababu hii ni pembe ambayo ina macho, halafu ina ufahamu, ina macho, ina ufahamu kujua mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo hawezi kuwa mnyama. Lakini jambo la pili, inanena, ina mamlaka na alafu ilipokuwa inanena hivyo ni kinyume na Bwana. Lakini hii pembe inatesa watakatifu, na ninyi mnaelewa siku zote watakatifu hawakuteswa na wanyama, watakatifu waliteswa na mamlaka na serikali za dunia. Ninawaambieni ya kwamba ndio maana Jumanne ninakwenda kuomba kwa ajili ya serikali za dunia na wale waliopewa dhamana na viongozi wa nchi. Naam, hata wa taifa la Tanzania, kwa sababu wamepewa nafasi kubwa mno. Lakini ngoja niwaambie ya kwamba yule mwenye pembe ndogo ambaye hana masikio na lakini ana macho, lakini ana mdomo, ana mpango wa kutumia viongozi wa serikali za dunia, hata serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ana mpango wa kuwatumia. Ndio maana naenda kuomba na jioni ya leo, sikiliza, watu wengi wanayaona tu hapa, wanaona mambo yanayokuja, wanaona haki za wanadamu, wanaona habari za ushoga, wanaona habari za hiki, hawajui nini kimetokea. Ndio maana nikakwambia hivi, Biblia haitalinganishwa na kitabu chochote kwenye dunia. Ndiyo inayojua tulikotoka na ndiyo inayotuambia wapi tulipo na wapi tunaelekea. Ni Biblia pekee. Ukiacha Biblia utabaki kwenye giza totoro. Giza. Giza peke yake. Na Biblia inaeleza ya kwamba watakatifu waliteswa na hii pembe. Teswa na hii pembe. Na yeye ametueleza vizuri kwenye ule mstari wa 25, akasema zile pembe ulizoziona ni wafalme. Watakatifu waliteswa na tawala za dunia, na huko tunakoenda wako watakao tesa vile vile. Lakini wanatesaje wale? Siku zote Wakristo wameteseka mikononi mwa viongozi wa serikali. Vya serikali. Nitawaambia kwa nini hata leo unachokiona leo, kwa nini interview inafanyika siku ya Sabato? Kwa nini? Kwa nini vikao mbalimbali vya serikali na vyama vinaenda siku ya saba? Ndio maana ninataka niwaombee viongozi wa serikali. Iko giza mbele, iko giza. Na ni kwa nini viongozi pamoja na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayosema kila mtu ana dini na ana haki, lakini bado wenye dhamana katika mamlaka ya vyuo vikuu wanaweka mitihani waweke siku ya saba? Why? Why? Nataka ndani ya juma hili mweze kuelewa inatokea wapi. Kuna nguvu ya ile pembe, na ile pembe imetesa watakatifu, imevunja nguvu za watakatifu, ili uweze kujua kwa nini niombee rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nini muombee makamu wa rais? Kwa nini muombee waziri mkuu? Kwa nini namuombea na mawaziri wote, naombea bunge, naombea chombo cha sheria? Kwa sababu tunakoenda kuna sheria nyingi za kimataifa zitakazorithiwa na mataifa, na ikiwemo na taifa langu la Tanzania. Vinginevyo wasikilize maneno haya ili wajiponye nafsi yao, maana mfalme wa wafalme ana habari njema kwa viongozi. Siku ya Jumanne mwambie kiongozi yoyote, na ninajua wanapambana watu wa Mungu, viongozi wote wanapambana mno. Hata wakati huo ushoga umelipuka hapa, nilimsikia kiongozi wangu anaeleza mpaka anasema, wazazi kumbatieni watoto wenu. Unaweza ukaona uchungu alio nao, na ninaelewa. Nakumbuka hata wakati wa hayati Magufuli alipokuwa anasema, jamani, sio kila misaada inatakia mambo mazuri, mingine inatuua. Unamuona anazungumza ni kama anataka kueleza, lakini pressure ilikuwa sio ndogo. Na nataka niwaambie kwamba viongozi wetu wako kwenye pressure kubwa, lakini kwambie, simamieni neno la Bwana. Bwana ana habari njema kwa viongozi wetu. Vinginevyo usipomsikia utawatesa wateule. Uwe ni mkuu wa gereza, utawatesa wateule. Uwe ni mkuu wa serikali, utawatesa watumishi wa Bwana. Iwe ni mahakama, una dhamana, utawatesa wateule. Kwa sababu utajua ile pembe yenye kinywa isiyo na masikio iko nyuma yako. Ni kwa nini mambo haya tunayasema? Ninayasema kwa sababu wafundisheni kuyashika yote niliyowaamuru, na tazama niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Nyuma ya nyayo zangu ziko nyayo ya Kristo. Ninayasema haya sio ya kwangu mimi. Mimi sikuwepo wakati Biblia inaandikwa, lakini yameandikwa yatufundishe, na ninayasema maadamu bado ni mchana. Unachoweza kufanya na mimi ni kuniua, lakini una cha ziada cha kufanya, kwa sababu hata ukiniua Yesu atanifufua. Una cha ziada kipi? Unanitishia nini? Unanishangaza kwa kipi? Ila habari njema ni hii, kama Mungu alimwokoa Nebukadreza, hawezi kukuokoa na wewe. Mungu ameokoa watu. Aliyejifanya mbabe Farao, Farao akatumbukia maji ya mto. Sikiliza ndugu za maji ya ziwa bahari ile ya Shamu. Leo ukiona ile vikatuni na zile mikanda yaonyesha Musa wanavuka na wana wa Israeli, halafu na jeshi la Farao, wanakuonyesha Farao amebaki ng'ambo, halafu majeshi yake yanaingia. Si kweli. Alikufa Farao na majeshi yake yote. Farao hakubaki.
Biblia imeeleza vizuri. Endelea kuhudhuria, utakuja kujua mambo ndani ya juma hili. Alikufa Farao alipofanya moyo wake kuwa mgumu. Moyo wangu, nina shauku kuona viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wasikie habari hizi. Kama ni ndugu yako na una access ya kumweleza, muunganishe na mikutano hii. Sio lazima afike pale kwa sababu ya atakuja na watu wengi, huenda watu wakapata shida kukaa kwa amani, maana ni kwa sababu ya dhamana, wana ulinzi mkubwa, kwa sababu ya maamuzi makubwa yafanya wanaweza kudhurika, ndio maana wana ulinzi. Lakini hata nyumbani kwake, hata akiwa pale kwenye ofisi yake, hata akiwa pale Ikulu, muunganisha aelewe mikutano hii, maana mwisho wa siku tutaenda kaburini na yeye naye ataenda kaburini, na mwisho wa siku ile pembe ndogo itamsukuma ili aweze kusimamia kila ambacho sio cha neno la Bwana. Na kwa sababu wao ni mawakala wa Yesu Kristo, anataka wajue mfalme wa wafalme ana haja nao wakati wa mwisho. Hiki ndicho kinachoelezwa, ni kwa wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Na kwa sababu hiyo, hii ni kipindi gani sasa? Wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Hapo kwenye skrini naomba uandike. Hii kipindi cha wakati, nyakati mbili na nusu wakati kimetajwa mara kadhaa kwenye Danieli, lakini na kwenye Ufunuo. Ufunuo 14, 12, 14 anasema kwa wakati, nyakati mbili na nusu wakati watamlisha yule mwanamke mbali na joka. Mnakumbuka sura ya 12 ndio waweza kulikuwa na vita kati ya Mikaeli na joka. Sasa yule joka hakushinda, lakini akaenda afanye vita na uzao mwanamke waliosalia. Endelea kusikiliza, tutakuja kuangalia ni kitu gani kinaelezwa. Lakini hapa nataka uone tu ya kwamba yule mwanamke alienda nyikani, wamulishe kule mara alipotengeneza Bwana kwa wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Lakini pili, utaona kwenye Ufunuo 11 mstari wa 2 na ule Ufunuo 13 mstari wa 5 anazungumzia juu ya miezi 42. Na ni yule yule joka anamsukumizia, na ni huyo huyo joka, na Biblia inaeleza kwenye Ufunuo hiyo hiyo ya kwamba ndani ya siku hizo atatesa watu wa Mungu kwa wakati cha kipindi cha wakati wa miezi 42. Ndio maana unaona kwenye Ufunuo 11 mstari wa 2, lakini Ufunuo 13 mstari wa 5, yule mnyama atawatesa watu kwa kipindi cha miezi 42. Sasa mimi nikupatie tu jambo hili la pekee. Lakini ukienda Ufunuo 11 mstari wa 3 na Ufunuo 12 mstari wa 6, atamtesa yule mwanamke. Mwanamke atakimbilia jangwani kwa siku 1260. Kwa hiyo hiki ni kitu gani? Lile neno wakati ni neno la Kiaramu, Aramaiki, linaitwa Idani. Idani ina maana ya mwaka. Nisikilize vizuri. Ina maana ya mwaka. Hilo neno Idani ina maana ya mwaka. Kwa hiyo kama wakati ni mwaka, nyakati mbili itakuwa miaka mingapi? Miaka mingapi? Miwili. Nusu wakati itakuwa ni nusu mwaka, ambao ni miezi mingapi? 6. Mwaka mmoja na miezi mingapi? 12. Kwa hiyo wakati miezi 12. Nyakati mbili miaka miwili. Mara ya 12 20 na ngapi? 24. Nusu wakati ni nusu mwaka, ambayo ni miezi mingapi? 6. Kwa hiyo tuna 12 ya wakati, tuna 24 ya nyakati mbili, na tuna miezi 6 ya nusu wakati. 12 ongeza 24 ni ngapi? 36. Ongeza nusu wakati miezi 6 inakuwa ngapi? 42. Ndio maana unaona kwenye Ufunuo 11 mstari wa 2 na Ufunuo 13 mstari wa 5 inataja Biblia miezi 42. Kwa hiyo ni lugha ile ile moja ya wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Na yote unaona mwanamke anateswa, anakimbilia jangwani. Na kwenye Ufunuo, kwenye Danieli, atadhoofisha watakatifu wake, atazivunja nguvu za watakatifu wake kwa wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Kwa hiyo ni lugha ile ile moja, wakati, nyakati mbili na nusu wakati ni sawa na miezi 42. Lakini bado kwenye Ufunuo 12, 11 mstari wa 3 na Ufunuo 12 mstari wa 6 akatupatia tena siku 1260. Sasa rudi kidogo hapa ndipo itatofautiana na ile kalenda tunayotumia sisi ya Gregory. Kalenda ya Gregory ina miezi jumla ni 12, tuko sawa, lakini ina shida kwenye mwezi na siku zake. Ndio maana mwezi wa pili wakati fulani kwenye mwaka unakuta siku 28. Ukisikia mwezi mwaka ule mfupi, maana yake mwezi wa pili ni siku 28.
Ule mwaka unaposikia ni mrefu, maana yake mwezi wa Aprili ni siku 29. Ndio maana mwaka mfupi siku 365 na robo, mwaka mrefu siku 366. Ndio maana yake. Lakini kwenye kalenda ya Kiebrania kila mwezi una siku 30. Hauna 31 wala hauna 29 wala hauna 28. Iko fixed siku 30. Sasa kwa kuwa ametuambia kwenye Ufunuo 11 mstari wa 3 na Ufunuo 12 mstari wa 6 kwamba ni siku 1260, na ametueleza pia kwenye Ufunuo 11 mstari wa 2, Ufunuo 13 mstari wa 5 miezi 42. Sasa kwa kuwa tuna siku 30 kila mwaka, kila mwezi, kwa hiyo chukua 42 ambayo ni jumla ya miezi, tuzidishe mara 30 ambao kila mwezi una siku 30. Sasa toa sifuri, tubaki na 42 mara 3. Ili sifanye 30, fanya 3. Usiniambie hesabu ulisomea wapi. Imradi tu tumefika mwisho wa kituo. Haya, 42. 2 mara 3 ni ngapi? 6. Iandike hapo 6. 4 mara 3 12. Kwa hiyo tuna 120 na ngapi? Na 6. Haya, ongeza sufuri tuliyoko tumeitoa. Umepata ngapi? Ninafanya hivyo maana watu wangu nafahamu hesabu. Hesabu inakataga ufahamu. Kwa hiyo ndio maana ninajihami nifanye tu kwamba iwe ni 3 iwe ni 2 mara 3 na 4 mara 3. Najua hiyo tutasogea vizuri. Alafu unasogeza sifuri inakuwa 1200 na ngapi? Na 60. Hiyo ndio anayosema kwenye Ufunuo 11 mstari wa 3 na Ufunuo 12 mstari wa 6. Kwa hiyo wakati nyakati mbili na nusu wakati ni sawa na siku na miezi 42 na ni sawa na siku 1260. Lakini ukija katika hesabu ya Biblia ya unabii wake, siku moja ni mwaka mmoja kwenye Hesabu 14 mstari wa 34, Ezekieli 4 mstari wa 6. Kwa hiyo siku 1260 ni sawa na miaka 1260. Lakini mwanzo wake ni upi? Alituambia kwenye Danieli sura ya 7 mstari wa 24, naye atashusha wafalme watatu. Na hao wafalme watatu ni wapi? Na alituambia hizo wafalme zile pembe, wafalme pembe 10 ni wafalme wale watatu. Sasa sikiliza kidogo. Hawa ni Wajerumani, Wafaransa, Itali, Uingereza, Hispania, Ureno, Uswisi, lakini yako matatu, hao ni 7. Hayo matatu mpaka leo kwenye ramani ya dunia hayapo. Wanaitwa Waheruli, wanaitwa Wavandali, wanaitwa Waostrogothi. Na nimeweka na miaka yake kwa sababu ndio miaka ambayo ile pembe ilishusha zile pembe tatu. Ile pembe yenye macho wakati inainuka ikashusha, Biblia inasema ikazing'oa. Kung'oa maana yake shuka mpaka na mizizi. Na ni kweli mpaka leo Waheruli, Wavandali na Waostrogothi hawako kwenye ramani ya dunia. Wakati ule ambako mtu mmoja kiongozi wa Rumi ya kale, wa serikali ya Rumi, akiwa na kiongozi wake Belisarius, jemedari wa vita, walipambana kwa kutiwa nguvu na kanisa la Rumi ya kale. Endelea tu kuja kidogo huko mbele utakuja kuelewa. Na ndipo wakapambana kweli kweli. Walioanza kudondoka ni Waheruli mwaka 493 baada ya Kristo. Waliofuata walikuwa ni Wavandali mwaka 534. Wavandali hawa na Waheruli, hata ukiangalia Ostrogothi inaitwa the Goth. The Goth hawa ni walikuwa wanawaita ni ya kibabari, kimataifa yasio wastaarabu, barbarians, barbaric tribes ambao walikuwa wanaitwa kama ni Germanic barbarians. Yani ya migrate, yametoka maeneo ya Germany kule, lakini hawa Wavandali walikuwa Afrika ya Kaskazini. Hata leo kwenye ramani ya Afrika Kaskazini hawapo kabisa Wavandali. Yani waling'olewa, na walipofika mwaka wa 538 Waostrogothi walikuwa wa mwisho, na walipong'olewa tu kanisa la Kikristo, makao makuu ya Rumi, ikatamalaki serikali, ikatamalaki na dini, na ikawa ndio mwanzo wa kudhoofishwa kwa watakatifu, ikawa ndio mwanzo wa kuvunjwa kwa nguvu za watakatifu. Dini ikatawala serikali na dini ndio ikaongoza serikali. Na tunakoenda huko ndiko tunakoenda. Nitawaelezeni vile Biblia inavyoeleza. Ndio maana nataka niombee viongozi kwamba dini na sio ya Kiislamu, dini na sio ya Kibudha, dini na sio ya Kihindi, dini ni ya Kikristo. Kuna dini ya Kikristo inayokuja itakayo serikali zote za dunia zitajisalimisha. Biblia itatueleza na itaweka wazi. Kwa hiyo mwaka 538 baada ya Kristo, ukiweka wa miaka 1260 inakupeleka mpaka 1798 wakati wa mapinduzi ya Mfaransa Napoleon Bonaparte, na jemedari wa vita alikuwa anaitwa Berthier, ndipo alipomkamata kiongozi wa dini ya Kikristo kule Rumi na akaenda kufia gerezani mwaka 1799. Ndipo kipindi hicho chote mambo yalipotendeka, na kwa sababu hiyo wakati wa mwisho Daniel aliambiwa na Gabrieli ni baada ya kuzivunja nguvu za watakatifu, baada ya mateso ya watakatifu, ni baada ya wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Kwa hiyo kumbe wakati wa mwisho ulipofika mwaka 1798 ndipo wakati wa mwisho ukaanza. Na Danieli akasema ndani ya kipindi hicho wengi watajisafisha na kujitakasa na kujifanya weupe, ila waovu hawataelewa. Unaishi kipindi ambacho ni wakati wa mwisho kuanzia mwaka 1798. Hii ndio maana kusema ukweli huu nitapaswa ni useme. Wewe na mimi tuko kipindi cha wakati wa mwisho, na kama ni shauku yako, fumba macho pale ulipo tuweze kuzungumza na Bwana ili Mungu atujalie kuwa sawa sawa, tujitakase, kujisafisha na kuwa weupe. Asante Yesu kwa kuwa umenena nasi. Tunaishi wakati wa mwisho, wakati wa kumiminwa kwa Roho Mtakatifu. Tusaidie kuitikia, tubariki katika jina la Yesu, amina. Amani ya Bwana iwe nawe.